Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna sehemu umezungumzia swala la kuimba wakati nakuuliza swali la Bambo. Nataka nifahamu najua kuna track kadhaa ambazo umeziachia na kama umesimama siku za karibuni kama nakufuatilia vizuri. Kitu gani kinakuja hapo?
Ah, bwana, stay tuned. Kwa nyimbo inaitwa Science Teacher. Bwana, Science Teacher ni nyimbo ambayo inazungumzia masomo ya kisayansi.
Yeah.
Biology, physics, chemistry and mathematics. Na mwalimu, madam, njoo Patricia, mke wangu. Njoo, njoo basi.
Ah, tunajua kumbe
Basi toka.
ndo shemeji. Hongera bwana, mzuri mzuri.
Unajua.
Hataki kuonekana kwenye kamera sio?
Mimi nina wake wengi, nake kama 16 hivi.
Baba baba baba. Wewe si nilikuona unasema wewe Bikra.
Kwani kwa wanawake lazima wafanye mapenzi?
Eh?
Mimi bikra ni bikra, lakini na wake wengi, lakini ni bikra. Kwa hiyo mimi ni bikra lakini na wanawake wengi, kwa hiyo vitu vya kawaida.
Bwana we bwana, hongera bwana, shemeji fresh fresh kabisa.
Yeah, fresh.
Tuzungumzie muziki, ulikuwa tunazungumza hapo.
Yeah, mziki bwana, mziki Science Teacher ni mziki fulani ambao unakuja. Mimi na mziki siachi brother. Mimi na nyimbo nyingi sana. Mimi naimba sana brother.
Yeah bro.
Yani unachotaka nitafanya kizuri, yeah. Hata kama wakisema sijali, wale ambao wenye utamu wa vanila mpenzi wasikusumbue tena, chana nao. Amini nakupenda wewe, maneno yako hao Patricia, pizi mama wasikusumbue tena, chana nao. Amini nakupenda wewe. Unaona? So sijaamua tukimbia serious, ningeambia nita Benipo anakaa, Alikiba anakaa, vitu vya kawaida.
Yeah bro, naona.
Umeona bwana?
Safi sana SM Mkali. Of course nafurahi kwa sababu inakuwa ni moja kati ya interview kali sana. Mshikaji yuko poa sana, anaitwa Mkali Wenu. Brother, wewe shabiki wa Yanga eh?
Ya, mimi ni shabiki wa Yanga damu. La Simba siwapendi sana.
Niliona.
Yaani kiumbe chochote kinachoitwa Simba sikipendi.
Lakini amepigwa juzi na Kagere.
Sasa hapo nakumbushia mambo sio vizuri. Yaani nakumbushia mambo sio vizuri. Unajua? Mambo yashapita, mbona wamepigwa 5 hamsa.
Yeah bro.
Kwa hiyo vitu vya kawaida amepigwa 5 mara kwanza piga 5 10. Sio kupiga moja si kawaida brother, watu wapiga 10.
Wama team mvua huwa t-shirt ama team.
Siwezi kuhama timu, sio yani hawezi kumwacha mpenzi wako kwa kosa moja.
Sawa sawa.
Mfumanie. Achana, lakini unamwacha kisa kaongeza chumvi chakula, utakuwa una akili vizuri.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Mkali Wenu, nilikwambia mwanzoni interview yetu leo ni inspirational. Kwa hiyo nitaka pia uzungumze na vijana ambao wanatamani kuwa hapo ulipo. Of course hatutaki kujua wala umenunua gari, unanunua nyumba, kwa sababu hivyo ni vitu personal, lakini tunahitaji pia tuone Mkali Wenu anasimama na ana inspire vijana wengine ambao wanakuja chini yake.
Yeah.
Hebu zungumza na wale jamaa ambao wanataka kufanya kitu ambacho unakifanya wewe.
Yeah, bwana, wewe kijana ambaye unanitazama, mkali wenu, mimi kama mimi napenda kusema kitu kimoja.
Yeah.
Unajua katika maisha mwanadamu yoyote anayeumbwa anapewa talanta au anapewa karama na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yaani kila mwanadamu ana kipaji, lakini vipaji vina tofauti. Kuna mwingine ana kipaji cha kuigiza kama mimi, kuna mwingine ana kipaji cha kuendesha pikipiki, kuna mwingine ana kipaji cha kuongea. Lakini kila kipaji, yani kila mwanadamu ana kipaji. Kwa hiyo kitumia kipaji chako bila kuhofia chochote. Kikubwa ni kuwa na imani, piga goti kila siku, omba Mungu, Mungu, hebu nionyeshe mimi njia yangu sahihi ipi ya kufanikiwa katika ulimwengu huu. Inawezekana. Kikubwa kwa sababu umepewa mikono miwili, usiibe, usikabe, ushaelewa. Kikubwa pambana kuhakikisha kwamba kipaji chako kiko wapi kinaonekana, kwa sababu kila mwanadamu ana kipaji. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kijana ambaye unanitazama, unatamani kuwa kama mkali wenu, basi hicho ambacho unakiamini kama katika kucheza mpira, basi endelea na zidisha kukiamini, iko siku utaona matokeo yake. Yaani kama unafanya kitu hapa sasa hivi, afu jirani yako anakuambia hicho kitu ulichokifanya, basi ujue kwamba leo hii jirani kakuona, lakini kuna wengine mataifa mengine watakuona kwa hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu hata mimi kuchekesha nilianza kuchekesha mtaani.
Yeah.
Huyu jamaa anachekesha. Mwisho siku shule, mwisho siku hivi, mwisho siku ndio hivi watu wananifahamu. Kwa hiyo hicho ambacho unacho kiamini.
Kweli bro, kweli bro.
Yaani sio kama una kipaji labda cha kucheza mpira alafu unaona ah bwana mimi bwana mpira ngoja niuze duka, no. Utaharibu kipaji chako kwa sababu tu kuuza duka la mara moja ambalo duka yenyewe sio lako. Kwa hiyo kikubwa pambana, beneficial na kauli akasema pambania kombe. Kwa hiyo tupambanie kombe, maisha yaendelee.
Okay.
Yeah.
Beneficial hivi mnawasiliana na watu wa timamu eh?
Ana unaona sio naye, lakini ni watu of course, yani mtu akikwambia bwana Beneficial kumeza mkalani simjui au ni uongo, tunaangaliana of course, sasa tunaangalia tunajuana.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo hakuna msanii asimjue msanii mwenzake.
Okay.
So Beneficial anafanya vizuri, ana trend vizuri, ushaelewa.
Ndio.
Kwa hivyo ndivyo hivyo. Mimi sio mnafiki kusema bwana Beneficial simjui, brother, hakuna hivyo.
Ah, safi sana bro.
Mimi siko hivyo brother. Mimi ni msanii ambaye yani kwanza nina imani ya kimungu, najua nina imani ya kimungu.
Yeah.
Kwa hiyo najua sasa mtu fanya hapo trend ni wakati wake ku trend.
Sawa sawa.
Ushanisoma. Kwa hiyo wakati yani tunakwenda kwa wakati. Kwa hiyo sio Kafanya kitu kizuri beneficial, nisizungumzie kisa siongee naye na kwa sio hata Mungu apendi. Unaelewa?
Asante, safi sana bro. Mimi nikushukuru sana mkali wenu kwa time yako brother.
Asante sana brother, mimi nimefurahi sana. Kikubwa don't give up.
Safi sana bro. Ewana, anaitwa Mkali Wenu, anaitwa Mkali Wenu.
Hey.
Of course wengi mnamfahamu, ni miongoni mwa wachekeshaji ambao wamepamba moto sana katika kizazi cha sasa hivi kwenye game ya uchekeshaji na wanakuja vizuri sana. Tumekuwa naye kwenye interview kwa dakika kadhaa hivi. Swala kubwa hapo, amekuwa inspirational kwa vijana wengi ambao wanatamani kuwa kama yeye. Mimi nakushukuru sana rafiki, naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Bye bye. Thank you.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.